Before you purchase the handkerchief, you must measure the length of your nose. This country, Kenya, is too big for William Ruto. Is big for Ruto. Hii kiti ya urais haikuwa kiti yenye unaamka kama member of parliament ama MCA. Hii ni kiti inahitaji uvumilivu, patience. Kiti inahitaji umakinifu. Kiti inahitaji abilities and capacity. Kiti inahitaji mtu wa kuelewa kuwa watu wanaongoza ni werevu hata saa zingine kumuliko. You can't spend the whole day lecturing the people you lead on the ground that mitandao unatusiwa. You made it a big topic, a big conversation in Uasin Gishu. In fact, 90% of your speeches were responding to critics online, online critics, those who criticize you, those who criticize your administration. You took the whole 90% time to respond to the critics online. You know, I pick only two things. Hiyo kitu imekuingia mpaka your nerves, imeingia to your system. It is inakukula na ndani. It is disturbing you. Yes, Kenyans may not have reached to State House, but they have reached to your heart. They are troubling you in your mind. Hey, unajua nampenda huyu mzee the late Mwai Kibaki. Kibaki alikuwa anaambiwa na watu, critics are always there. You can't run a government minus having critics. Kibaki alikuwa anawaambia nyinyi mave ya kuku. He never took it serious. But now you yourself, sababu you're a coward, you fear. You can't contain pressure. Unaona, una take the whole, yani unafuel magari kutoka Nairobi, unaenda all the way, you call MPs, you gather, you call Ichung'wah, you call Sudi, you call mpaka Farah mahali, waende kukaa mahali hapo, mnaanza kuzungumza the pressure you have from online. Ukajaribu kumtumia this guy Joho, Joho akashindwa kucontain the pressure from the people. Sasa you have decided to come head on. Let me tell you, youths of Kenya umekula kazi zao. Youths of Kenya umekill their businesses everywhere. Youths of Kenya are many and they have these phones, tablets, laptops, and their business is to deal with you. You even told them eti tumia mambo ya online, una tap online upate pesa. Nilisikia hata huyu jamaa yako huyu wa mkono huyu Kimani Ichung'wah akisema eti watu waende Kapseret, vijana wa Kapseret wawafundishe jinsi ya kutap kompyuta wapate pesa. Do you know hata wale wenye unaona wanachora michoro yako pale, hizo makatuni unawekwa kwa casket, eti sijui Ruto dead sijui nini and such. Do you know hiyo that is a content? People make that as a content also to get money. They have just identified a way also of getting money. So when you tell them not to criticize, when you tell them not to do those drawings, those caskets and such, unawaambia wasifinye hiyo kompyuta wapate hiyo pesa. You could have created money, business opportunities. You could have done a good environment for businesses. You give young people jobs. Haungeona the things these people are talking about. You are dealing with a clever generation. You are dealing with wise people, intelligent young people of this country. Let me tell you, juzi ulikuwa unaongea wazazi wafundishe vijana maadili mema, kuishi wawe disciplined. Unajua kijana yako huyu anaitwa George Ruto, eh? George Ruto amekuwa kwa barabara anapeleka magari yenye wanasema mtadu, hata kama sina PSV mtadu, hata kama sijakata this nini whatever requirements for matatu mtadu. Hiyo ndio maadili mema ulikuwa umefundisha kijana kama huyo. So there are shortcomings. You have your personal challenges with your family. Young people of this country wengi wamesoma. Unaona hata wanachora hizo vitu ni uchuzi, ni watu wamesoma. Yenye wanaandika na kuongea ni uchuzi, wamesoma, wamemakinika. Kazi yako, you have wasted the young people of this country instead of committing them to something substantive that can earn them a living. And that's why I'm saying, kama umechoka na hii ni miaka 2, bado kumebaki miaka ingine 2. Hii ni miaka 3, kumebaki miaka 2. Bado msukumo iko, utasukumwa. Hawa hawaendi kumwachilia, na yeyote mwenye anaenda kukusupport wanamlete ndani. Si unaona deal ya Raila is not working. Umeona ya Uhuru Kenyatta is not working. Umerudi tena back to square one. Hii ndio utakuwa ukizunguka, utazunguka William, utazunguka. Mvua ilianza kukunyeshea wapi? Where did the rain start beating you? Where? Ulianza kunyeshewa wapi? Mpaka government inaku mix, unajichanganya we mwenyewe. Unaona president unaenda mpaka kwa ground kwenda kufungua soko, kazi ya MCA, kazi ya local people, kazi ya chief unaenda kuifanya. Eti unaweka pesa, magari inaweka mafuta kutoka Nairobi na hizo maprotocol zote, chase cars zote, unaenda kufungua mradi ya constituency office, the president. Instead of concentrating on substantive issues that can reform this nation, you speak a lot of English with vocabularies to convince this generation. This generation understands one thing. They have known you. You can't lie to them. You can't use any excuse. And let me tell you, these dogs of yours, akina Sudi, akina Farah Maalim. Huyu mtu anaitwa Farah Maalim. Ni mzee wa miaka ngapi huyu? It is a national leader speaking to who? On behalf of who? Hii si akili ya Wakenya. Uko na viongozi wengi hawaelewi hata Wakenya. And that's why unapoteanga all the time. It is too late. You can't contain this pressure. Hii online itakuwa worse than you are seeing today. It will be worse. Najua umeifeel, lakini the approach on how you are responding to it, bado vijana wamejiona, bado watakuwa na nguvu zaidi. I can tell you. You failed. Sudi wakiongea wanakuharibia. Kimani Ichung'wah akiongea anaharibu zaidi. Farah Maalim akiongea anaharibu zaidi. Sasa beba msalaba. Ulisema urais ni kiti kama MP. Pambana tuone.
Mimi nawauliza vijana wale wengine wasipotoshwe na wanasiasa wa kuwalipa pesa kidogo ati waweke mapicha ya viongozi ati kwenye makaburi. Mimi nataka niwaambie hawa vijana, leo mtaweka viongozi kwa makaburi, kesho mtaweka wazazi wenu kwa makaburi, kesho kutwa mtaweka wenzenu, marafiki zenu ama ndugu zenu kwa makaburi. Siku hiyo ingine nyinyi mtaanza mambo ya mauaji. I want to ask you, those who are encouraging young people to continue this trend where they are putting people in coffins, let us be careful so that we don't build a generation that is going to self-destruct. We must tell our young people that good morals, good character pays.